Wa TP Mazembe. Mambo?
TP Mazembe, angalia hapa.
Oh, mshabiki wa Yanga. Ah, nimekuona kama Mkongo.
Kweli mimi Mkongo ya unakosea.
Wewe ni Mkongo lakini unashabikia Yanga. Kwa nini imekuwa hivyo?
Unakosea sana, lakini isitoshe sio mbaya. Eh? Kwa nini unasema
Wewe ni Mkongo Mtanzania?
mimi Mkongo?
Mkongo, kwa nini unaishabikia Yanga na si TP Mazembe?
No, hizi klabu tu. Hizi ni klabu tu. Hizi sio timu za taifa za kusema kwa nini hivyo. Kwa sababu kuna watu wengine wako hapa wanashabikia Barcelona, wanashabikia Manchester, ni klabu tu. Ndio maana unaona hizi klabu kuna mataifa nyingi zinacheza ndani. Wa Ivory Coast, wa Ghana, wa Congo, wa nini, sio unanielewa? Ni klabu. So kwa klabu unapaswa kuwa kwenye moyo wako wewe mwenyewe na kutuma, njoo pale kwenye utaweka mapenzi yako.
Kitu ambacho unakipenda.
Kitu unapenda, lakini kikuwa mambo ya taifa kama timu ya taifa ndio pale uoneshe sasa, kwa sababu hata ukiangalia na passport ya nchi yako, hauna passport ya TP Mazembe ama una passport ya nini? Sasa inakuwa sasa mapenzi yako. Mimi ni mwanachama wa Yanga kindaki, tena mwanamuziki wa Yanga, tena balozi wa Wakongo waishio Tanzania, Washabiki wa Yanga ndio mimi Jimmy Manzaka El Bugatti namba moja ananijua Manara Ajis Manara.
Okay, sawa. Leo Young Africans imepata ushindi wa jumla ya magoli 3 lakini pia na alama 3. Una lipi la kuzungumza kama shabiki na mpenzi wa klabu ya Yanga?
Ndio hivyo tu tunawaambia kama moto imewaka, na hii moto ni wakotea mbali, ni moto ya upako hii. Yaani ni moto ukipima we mwenyewe, ukigusa hii moto inakuripukia. Na hapa hivi Yanga yani wasahau. TP Mazembe leo ni timu kubwa hiyo, lakini imekula ngapi?
3.
Imekula tatu kunyavu. Unajua ile tatu kunyavu, timu kubwa hii tunaweza kucheza nayo. TP Mazembe. Timu kuu, sio zile timu zile zinacheza shirikisho zenye watu hawajui kama zilitaka ingia kwenye michuano gani. Hii ni TP Mazembe kuna kombe hizi.
5. 5.
Amefungwa na Yanga tena sio raundi ya kwanza. Msimu ulioisha kule tulimpiga ndani na nje. Hii tukaenda kwake akajiokoa kidogo. Tukamwambia tunakusubiria kwa Mkapa. Tukuja hapa tunakunyoa. Tunakunyoa. Unajua kunguru inakuwa na manyoya manyoya fulani. Sasa tumetoa na zile ndevu nyeupe na zile ndevu nyeusi zote za kunguru tumetoa. Mimi nasikilia huruma mashabiki wa TP Mazembe kwa sababu leo zile tatu zitaingia kwenye kichwa mpaka kufika Zambia, miguu itakuwa vimba kwenye ndege na kwenye gasi, kwenye basi vile vile. Yeah. Gari limewaka.
Okay, unamzungumziaje Shadrack Boka?
Shadrack Boka ni mchezaji mzuri sana. Sasa hivi Yanga kuna mchezaji mbaya. Wewe ukiangalia hata Kibwana Shomari moto imewaka. Yaani 2025. 2025 hivi tunavyokuja. Kila mtu kwetu mzuri. Lakini adui yako muombe mabaya. 2025 enda waambia ile wanasema kati adui yako muombe mazuri ili kesho akuone. Muombe mabaya tu. Kama atakufa afe.
Kesho Simba wanacheza Tunisia dhidi ya Sfaxien. Una lipi la kuzungumza kama shabiki wa Yanga?
Ndio hiyo hiyo mabaya tu, hakuna lingine. Nakwambia adui yako muombe si njoo huyo hapa. Njoo huyu huyo hapa. Adui yako muombe mabaya 2025 adui muombe mabaya, usimwombe oh apone ili anione kisi mimi nafanya nini? Kisi niko na maisha yangu inaendelea. Afungwe tu kesho, afungwe kweli kweli. Hawa wamemchukua TP Mazembe, hao wamempokea hapa wakampeleka kule kwa Mbunjwa. Hawa sasa kule kwenye wako kule wafungwe na wafungwe kweli kweli. Hata goli 5 sawa.
Okay, shukrani sana.
Shukrani.